Kufuatia ukame uliokithiri na kupelekea janga la njaa kwa binadamu na wanyama, wengi wangetarajia msimu wa mvua ungeleta nafuu. Lakini kwa wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi walio katika kambi ya Canaan katika eneo la Pipeline mjini Nakuru, mvua ilionyesha kwa muda wa saa 2 katika eneo hilo imewaletea maafa sihaba. Hema za zaidi ya familia 1000 zikajaa maji na kuwatatiza wenyeji. Malazi pia yalilowa na kuzidisha masaibu yao.
Sasa unaona kaa hii hema yangu imeshararuka, maji inaingia ndani. Sasa tunakunja kwanza mattress, ndio mvua ikiisha tuanze kudust tena tuweke mattress.
Kwa sasa wanakodolewa macho na maradhi yanayotokana na maji chafu yanayokithiri kwa mazingira kama haya, pamoja na maradhi mengine kama vile malaria, haswa kwa watoto.
Hatuwezi kumaliza hata pa wiki 2 kama magonjwa ya kolera hayajaanza kuingia hapa. Ni kwa sababu hiyo maji inatoka ndani ya choo inaingia katika kambi, ndani ya mahema.
Ni changamoto kwa serikali ya muungano, kwani kwa mujibu wa wakimbizi hawa, serikali imechukua muda mrefu sana kuwashughulikia maelfu ya wakimbizi walio katika kambi za muda. Damaris Kitavi, KTN Leo.